Wewe unapiga kinanda, wewe unatunga, wewe unafundisha. Na hapa tumeangalia safari moja tu ya kupiga kinanda. Hizi safari nyingine hizi za utunzi na ufundishaji, bado tunarudi kwa mzee.
Ndio.
Baba ameplay part kubwa sana. Kipi kilitangulia sasa? Najua kilitangulia kinanda, lakini baada ya hapo kufundisha na kutunga.
Kwenye kufundisha nadhani ni kwa sababu nina uwezo wa kusoma nota, kusolve nyimbo. Sasa pale KMK kama wewe una uwezo wa kusoma vizuri nota, unapewa nafasi ujaribu kufundisha. Hivyo hivyo mara mbili, mara tatu, labda hivi mnaendelea gain confidence. Baada ya hapo unajikuta automatically wewe unafundisha, umekuwa mwalimu. Lakini kwenye utunzi baba pia ameplay role kubwa, part kubwa. Na kumbuka wimbo wangu wa kwanza kabisa kuutunga ilikuwa ni ile Bwana Utuhurumie Mtakatifu Josephine. Siku tunapewa kesho, siku baada ya kupewa taarifa kwamba mama yetu mkubwa amefariki, akapoteza maisha.
Yes.
Nakumbuka ilikuwa tarehe 29 Mei 2018. Ilikuwa wimbo wangu wa kwanza kabisa kuutunga. Ilikuwa jioni jioni kwenye saa 9 hivi. Hapo nimetunga tu soprano sauti ya kwanza. Baadaye baba na mama, baada ya msiba hivi, baba na mama walivyorudi nikamwimbia baba, baba akaupenda. Na ni siku hiyo nilitunga nyimbo mbili. Wa pili ilikuwa ni Ulale pema, ulale pema peponi Josephina. Huo nilispecify jina, niliweka special kwa ajili ya marehemu mama mkubwa. Kwa baba alivyoziona akazipenda, akafurahi kwamba nimetunga. Kwa hiyo akaziharmonize alafu zikauploadiwa Swahili Music. Na nadhani zinatumika. Mimi KMK tumekuwa tukiimba ile Bwana Utuhurumie mara kadhaa hapo makuburi. Alafu baada ya hapo nikaanza, nadhani nilianza vizuri zaidi kutunga huku nikiwa najitambua kwamba ninatunga. Nadhani nikiwa form 1 2023. Hapo ilikuwa mwezi March, nilitunga wimbo wa Christmas ambao umeachiwa mwaka jana Disemba. Unaitwa Kule Pangoni.
Upi, inaimbwaje?
Baada Kule Bethlehem, kule pangoni.
Okay. Ah, yes.
Baada ya hapo, sio Kizito. Baada ya hapo nikaanza kutunga tunga nyimbo. Kuna wimbo wa jumuiya ndogo ndogo na nyingine nyingi.
Jumuiya ndogo ndogo unaimbwaje?
Ewe unayelala usingizi, amka ukamwombe Mungu we.
Au ule uliimbwa TYM?
TYM mwaka jana.
Hongera sana.
Asante.
Unafikiri ni nini ambacho kilikusukuma wewe? Haukuwa na interest ya kutunga pengine kabla, lakini baada ya kutokea msiba tu ukapata lile wazo kwamba hebu ngoja niandike. Yaani kipi ambacho kilikusukuma kwamba baada ya msiba kuna hii tafakari imenijia?
Nadhani ni uchungu tu wa msiba. Msiba uliniuma, nikataka niache kumbukumbu ya siku hiyo. Kwa hiyo nikaona the best way ilikuwa nilitunga tu. Nilikusanya tu maneno nikaweka sauti ya kwanza basi.